Na kununulia gari kabla ya mimi kuwa na gari, kwa sababu una kazi ngumu ya kuishi na mimi. Sio kitu rahisi. Wewe fikiria, na nakaa hapa Kenya sasa hivi nitakuwa na wiki ngapi? 3 niko hapa, yuko peke yake. Anakaa na watoto. Nikasema wewe nikununulie gari. Nikamnunulia yeye, nikasema ukinibeba sawa, ukininyima sawa. Lakini gari ya kwako. Kwa nini nipa zawadi? Unajua kuna watu wanatamani Mungu anipe mhubiri, Mungu anipe pasta. Wewe badilisha maombi. Hakuna watu wagumu kuishi nao kama mapasta. Sio kitu rahisi. Unasema we, yani ningepata mhubiri anahubiri kama hivi Mgogo, ai, ndio awe mume wangu. Huwazi kwamba saa hizi ningekuwa nimekuacha peke yako. Sio kitu rahisi. Wakati mwingine mwezi, kuna wakati naenda Marekani nakaa miezi 3. Mama tunaongea tu kwa WhatsApp. Utakuja lini? Unafikiria kitu rahisi? Niambie Amos, kuna wakati anafika Amos leo, kesho anaunganisha Zambia, anaenda Zimbabwe. Sijui ametoka Zimbabwe hajatulia, yuko Kisii. Alafu unatamani, unaomba Mungu akupe mhubiri. Hujajua gharama. Hujajua gharama za kuishi na wachungaji. Ni gharama. Tena mshukuru wengine ambao wachungaji wa siku hizi hawakai pale kanisani. Makanisa zamani mchungaji anakaa kanisani. Wamama walikuwa wanaisoma.